Nafasi hii kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupatia nafasi hii tena ya kufanya tendo hili ambalo ni manufaa kwa ajili ya mpira wetu. Hiki ni kitendo ambacho tulikuwa tunakisubiri muda mrefu baada ya kuwa na mazungumzo na baadhi ya makampuni mbalimbali na kufanya utafiti na kufuata taratibu zote, hatimaye tumefikia kusaini mkataba na ndugu zetu hawa wa Romario Sports 2010 Limited ya Dar es Salaam, ambao ni agent wa whisport kwa Tanzania hapa. Mkataba wetu kama mlivyoelezwa utatupatia jezi za timu za taifa, timu zetu zote za taifa ambazo tutazipata ni bure, lakini pia tutakuwa na asilimia fulani ya mauzo ya jezi za replica ambazo zitakuwa zinauzwa. Hili nipende kuliweka wazi kwamba tayari sisi logo yetu ya TFF tumeshaisajili BRELA, na kwa kipindi hiki ambaye tumeingia naye mkataba, yeye na sisi ndio tutakuwa tunaimiliki ile logo kwa kubandikwa kwenye jezi zetu. Zile jezi ambazo zinauzwa mitaani sasa hivi tutashirikiana na taasisi mbalimbali za serikali, BRELA, Fair Competition pamoja na Wizara ya Mambo ya Ndani. Nadhani mlishasikia nyuma huko Mheshimiwa Waziri alishalizungumzia kuhakikisha kwamba heshima ya ile logo na kutengeneza tu jezi. Mtu atengeneze fulana yake, aandike Tanzania, shauri yake. Anaandika Tanzania, anaweka logo ya TFF, imefika mwisho. Mkataba wetu huu ni wa miaka 3. Baada ya miaka 3 tutaangalia tena kama tutaendelea naye au tutaangalia tufanye utaratibu mwingine wa kupata mwingine, lakini muda wote tutakuwa tunaendelea na mfano. Na pia katika mkataba huu tutapata pia mipira 600 ambayo itasaidia kwenye ligi. Huu mkataba ni kwa ajili ya timu za taifa tu, lakini kwa sababu ni mdau wetu tutaangalia sehemu mbalimbali kama kutakuwa na manufaa, na kama tutakuwa tumempata mzabuni na ni mdhamini wa ligi yetu, kutakuwa na utaratibu tena, tutaangalia kati ya mzabuni na mdhamini wa ligi zetu kuangalia utaratibu gani. Hili tunalofanya hapa ni kwa ajili ya timu zetu za taifa tu.
Lazima kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kunipa nafasi hii kuweza kuchangia timu ya taifa, na pamoja na hapo lazima nimshukuru President wa TFF kutupa opportunity kufanya kazi na TFF kwa ajili ya timu ya taifa, kwa sababu mwito ulikuwepo kutoka kwenye serikali kwamba timu yetu ya taifa lazima ianze kufanya vizuri, na sisi huu ndio mchango wetu kufanya kwamba timu yetu ya taifa ivae jezi maarufu zenye design specifically zilizotengenezwa kwa ajili ya timu ya taifa, na pamoja na hapo tunahakikisha kwamba wapate vitu vya quality ya juu, na tunataka kwamba replica ziuzwe officially ili TFF ianze kutengeneza hela kutoka kwenye replica. Sio zamani kwamba jezi zinauzwa TFF haifaidiki, timu ya taifa haifaidiki. Ndio lengo letu, ndio hilo, na sisi tupo hapa kusaidia na kusupport timu ya taifa kwa nguvu zote, na tunawaomba kila la heri kwenye hiyo mashindano ya AFCON. Basi naona ndio hicho ndio cha muhimu. Nashukuru sana na nawashukuru nyie wote mliokutana hapa leo. Asanteni sana.